Chama cha wananchi CUF kimesema kitawafukuza viongozi na wanachama watakaoendelea kumuunga mkono aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharrif Hamad licha ya kufukuzwa wanachama. Azam News imezungumza na naibu katibu mkuu Bara ambaye amebainisha kuwa watawaita viongozi wote na endapo hawatakubali wito huo itabidi wafukuzwe wanachama, kwamba CUF haiogopi kupoteza majimbo au hata kata ambazo wanazishikilia viongozi hao. Estabela Malisa amefanya mahojiano hayo huko Dodoma.
Sisi tumejipanga kama chama kuwaita kwenye vikao na tutawaita wabunge wote. Tutawaita wabunge wote, wataitwa na watakwenda kuhojiwa kwenye kamati ya maadili, tuna kamati ya maadili na tutawapa nafasi ya kujielezea na kujitetea, maana tunawapa nafasi hiyo. Watahojiwa, watajieleza, then kamati ya maadili itaona kutokana na walivyojibu na walivyojieleza na tuhuma zao zilivyo, itachukua uamuzi, itachukua hatua kutokana na the way itakavyotokea kwenye vikao. Wamekuwa, lakini pale anapoendelea kung'ang'ania kwamba mimi ni ACT, wakati huo huo ni ndani ya bunge hili zikiletwa fomu za madai, fomu za posho, anapata posho kwa ajili ya CUF, anapata mshahara kwa ajili ya CUF, sasa hivi yuko bungeni hapa kwa ajili ya CUF. Na kwenye zile fomu zetu zinazojaza bungeni hapa kuna fomu inajaza kwamba eleza wewe ni kamati gani na chama gani. Kwenye zile fomu imeandika mimi ni kamati fulani, labda kamati ya maliasili, chama cha wananchi CUF. Lakini ukiwa nje ya bunge unasema mimi ni ACT. Mtu kama huyo definitely hawezi kuvumiliwa, lazima atachukuliwa hatua za kinidhamu, ikiwepo ni moja wapo ya kuadhibiwa, kupewa onyo au kufukuzwa chama kama ataonekana kwamba ameshindwa kujirekebisha.
Amuoni sasa labda mkiwatoa katika nyadhifa zao hizi za ubunge ambao ni wabunge au madiwani, mna uhakika gani wa kupata tena yale majimbo au zile kata ambazo watakuwa wametoka kule?
Kama wakiondolewa kwenye nafasi zao, tukiingia kwenye hizo nafasi, tuna imani kabisa kwa sababu waliowachagua ni wanakafu, na kuna mwanakafu yote ambaye anakubali katiba yake ikiukwe akiwa ni mwanachafu halisi ambaye anakipenda chama chake. Kwa hiyo tutawaondoa bila kuangalia kwamba hayo majimbo tutayarejesha, lakini tunataka katiba iheshimiwe na chama kiheshimiwe, na kila mmoja aliyeko mwanachama wa CUF ajue kwamba ni mwanachama ambaye ana wajibu wa kimsingi wa kuheshimu viongozi na kuheshimu katiba ya chama na kukitetea na kukipigania popote atakapokuwa.
Ni lini sasa hawa ambao wako bungeni na bado hawajaonesha kwamba kama wamerudi katika chama cha CUF wataitwa na kuweza kupewa onyo ile la mwisho kabla ya kuchukua hatua?
Hatujapanga muda maalum, manake kama kabla bunge halijaanza hapa tulikuwa na vikao hapa, viongozi walikuja mpaka hapa, lakini kwa bahati mbaya kipindi hicho wabunge wote walikuwa hawajafika hapa. Kwa hiyo tunaona tutakuwa hatutatenda haki kama tutatumia muda huo kwa ajili ya kuwaita, alafu mtu labda yuko kwenye ziara za kamati huko mikoani huko, tutakuwa wengine hatukuwatendea haki.
Nao baadhi ya wabunge ambao walikuwa wakimuunga mkono Maalim Seif Sharif Hamad wameendelea na msimamo wao na wako tayari kwa lolote.
Mimi niko upande wa Maalim mpaka leo, sio nilikuwa tu, na mpaka leo niko upande wa Maalim. Kwa hiyo huo ndo msimamo wangu na huo hautabadilika. Kwa hiyo mimi niko na Maalim, alipo nipo, shusha tanga, pandisha tanga, safari iendelee.
Hauhofii kwamba unaweza ukapoteza ubunge wako?
Si tatizo, mimi ubunge nimepewa na wananchi.
Kwamba 100% ya wapiga kura wangu wamejiunga na ACT Wazalendo, na mimi natafakari hivyo hivyo kwamba inawezekana kabisa baada ya muda mfupi nikajiunga na ACT Wazalendo, nikaacha CUF, na maana nikiacha CUF nitaweza kuacha ubunge na nitaacha nafasi ambazo nilikuwa nazo kwenye CUF na kufuata wapiga kura ACT Wazalendo, na hapo itakuwa nimejitangaza rasmi kwamba nimeunga mkono juhudi zile zinazoitwa kwamba ni kushusha tanga na nitapandisha tanga.